Wakolosai 1:22 inasema katika mwili Wakolosai ngapi? Moja. Wakolosai 1:22. Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Haleluya.
Amen.
Hey. Katika mwili wa damu, anasema hivi, anasema katika mwili wa nyama yake, maanake Kristo kwa kufa kwake, ili awalete. So kila Kristo alikuwa anafanya akifa msalabani, akisulubiwa msalabani, ilikuwa atulete mbele zake, atulete mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Haleluya. Maana yake unajikumbusha kwa kifo cha Kristo na kufufuka kwake, mbele zake mimi ni mtakatifu, nisiye na mawaa wala lawama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ephesians chapter 5:24. Ephesians chapter 5:24. Ephesians chapter 5:24 inasemaje? Inasema hivi. Lakini kama vile Ephesians Waefeso 5:24. Wacha tusome 20, 27. Wacha tusome hiyo 27. Ephesians chapter 5:27 inasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Haleluya!
Amen.
Kufufuka kwa Kristo amelileta kanisa mbele zake ama mbele za Baba lisilo na kunyanzi, kanisa lisilo na mawaa, ni kanisa takatifu. Maanake kuna shida inakusumbua, rudi kwenye maandiko, ona kile Kristo amefanya kwa ajili yako, amekuleta mbele zake wewe ukiwa mtakatifu, ukiwa hauna mawaa. Hata kama unakosea kwenye matendo ya mwili umeipa, wewe rudi kwenye neno, angalia kwenye neno, kisemeshe kwa kwamba mimi si mwizi. Haleluya! Mimi si mwizi, mimi ni mtakatifu mbele za Mungu.
Amen.
Ni kwa sababu, si kwa matendo, ni kwa sababu ya kile Kristo amefanya kwa niaba yangu ama kwa ajili yangu. Haleluya!
Amen.
Mimi ni mtakatifu si kwa sababu ya matendo mema, mimi ni mtakatifu kwa sababu ya kile Kristo amefanya. Haleluya!
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Ukifanya hivyo, unakuwa umemruhusu Roho Mtakatifu kukuongoza na alete uhalisia wa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya katika maisha yako. Haleluya!
Amen.
Wakati utaanza kujikumbusha yale Kristo ameshafanya kwa ajili yako. Nazungumzia kwa mtu ambaye ana tatizo ambalo linamsumbua. Nazungumzia kwa mtu ambaye ana tatizo ambalo anataka kuacha lakini ameshindwa. Una uzinzi, una uasherati, wewe ni mlevi, inakuadhiri afya yako. Wewe ni mtu wa matawa ya kulevya, unasumbuliwa na masturbation na unatamani kuacha kwa sababu inakuathiri afya mwili wako, inakusumbua kwenye maisha na unataka kuacha. Jikumbushe kile Kristo alifanya msalabani kwa ajili yako. Ukishafanya hivyo, unakuwa umemruhusu Roho Mtakatifu akuongoze na ataleta uhalisia wa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya katika maisha yako. Haleluya! Ataleta ule uhalisia ili uanze kudhihirika. Utaona kabisa hayo yamenyauka ndani yako, na utaona kile Kristo alifanya kwa ajili yako kimeanza kudhihirika, na watu watakiona na watashuhudia Mungu katika maisha yako. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Wacha tuseme kwa mfano, wewe umelewa na unaanza kupikana na kusababisha hasara. Unalewa alafu unapikana na kusababisha hasara. Unajiuliza, nitafanyaje? Kawaida ya mwanadamu atajisikia hatia, si ni kweli? Kawaida ya mtu. Nilishangaa sana, kuna ndoto niliota. Naona ndoto nyingine kwamba niliona watu si walikuwa mahali, sio wakawa na kunywa. Sasa wakawa wananijaribu kama naweza kunywa. Kawaambia ni maji tu. Hiyo naweza kunywa maana haina shida kwangu. Hadi walishangaa sana. Hata nilipoamka niliona nina nguvu kweli. Yaani walishangaa kwamba ninawaambia Bwana hayo ni maji tu, yani ni maji kama kunywa maji. Nikinywa haiwezi kanidhuru. Yaani sikumaanisha kwa chinzi ya afya kwenye ndoto. Nilimaanisha kwa chinzi kwa maana watu wanasema ukiwa wewe umeokoka ukakunywa pombe Jehanamu, si kweli? Nilikuwa nawakanusha kwamba yani haiwezi nisababisha niende jehanamu. Sasa niwaambia naweza kunywa, si shida. Hiyo si shida. Nikaona na ujasiri kwamba pombe haiwezi ikanipeleka jehanamu. Haleluya. So kawaida mtu akinywa na ni mtakatifu, mtu ambaye ameokoka, akinywa pombe atajiona hatia, atajiona katika hatia ama atajisikia hatia. Na Biblia inasema katika Warumi 1, Warumi 8:1, tusomee. Warumi 8:1. Nimesema hivi, hata hoja niseme, ukienda ukafanya uzinzi, ndugu, kaenda ukafanya uzinzi, utajisikia hatia. Utajisikia hatia. Lakini maandiko inasemaje katika Warumi 8:1?
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna, unajua hilo andiko linahitaji lisomeke jinsi lilivyo. Usisome andiko hilo alafu useme lakini. Yeye aliongeza lakini.
Hapana.
Wewe unasoma, wengi wanasoma alafu wanaongeza lakini ukinywa, lakini ukisinzi, ukifanya usinzi, lakini ukiiba. Yeye hajasema hivyo. Kama ingekuwa hivyo angekuwa alisema hivi, alikuwa aseme hivi. Alikuwa, hebu tusomee tena.
Sasa basi,
Hakuna hukumu ya adhabu.
Kama angeongeza lakini angesema hivi. Lakini sasa, na ujue sentensi haianzi lakini sasa. Unahitaji usome kama barua. Utoe huo mstari. Maanake unaanza na namba 7, unaanza na chapter 7. Ukianza na chapter 7, hebu nikwambie mahali unaanzia kwa chapter 7. Sitaki usome kwa sababu ya muda, lakini ni kwa ajili ya msikilizaji ama kwa yule ambaye anatuona mahali akitaka kupata muktadha wa haya maandiko afaa anzie wapi?
Naweza anzia tu saba. Naweza anzia 7.
Anaweza anzia 7. Mtu ukitaka kupata haya maandiko ukisoma tu sasa basi hakuna hukumu ya adhabu. Ukianza Romans chapter 8:1, sentensi haianzi hivyo. Ukitaka kujua Paulo alikuwa anazungumzia nini, unaanza na Warumi 7 kuanzia 7, alafu ndio utakuja ushikanishe. Utakuta kwamba Paulo amezungumza kwamba anazungumza ya kwamba Romans chapter 7:15, kwa maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Maana anazungumza kwa jinsi ya mwili, anazungumza kwa jinsi ya mambo ya mwili, ya tabia ya mwili. Alafu huku anakuja, alafu anasema kwa hao wewe ambao unasumbuliwa kwa tabia ya mwili, maana yake Paulo anazungumza kwa niaba ya watu wanaomsikiliza. Maana kuna watu wameokoka, wamesaliwa mara ya pili, lakini wanasumbuliwa na tabia ya mwilini. Sasa kwa sababu wewe usinzi unakusumbua, wewe hutaki kufanya usinzi unachikuta tu. Hutaki kunywa pombe unachikuta tu. Hutaki kuiba unachikuta tu umeiba. Ukitaka kufanya, yani for example, mtu amekuambia unifanyie kazi hapa. Kabisa ndani ya moyo wako hutaki kuiba. Lakini ghafla tu utajikuta unahitaji fulani. Alafu unaangalia bwana, nisipochukua hii nitalala njaa, itanipige tu yani. Kwa sababu ya njaa. Yaani itabidi uchukue kitu ya wenyewe na uchukue kama kwa wizi kwa sababu utapewa walali wa kuchukua. So unajua yaani wewe hukutaka kabisa lakini ilikulazimu uchukue. Hao watu wako ama wako si wako wengi na wameokoka. Ndio sababu Jumapili wanalia kweli kweli mbele za Mungu. Alafu wanaambiwa tubu kabisa kwa sababu ulichukua nyanya ya muhindi. Anatubu alafu anajiona kwa sawa. Akirudi Monday kazini tena anaanza kupepa. Jumapili ikifika, wewe unaiba nyanya ya muhindi, hiyo ni dhambi, utaenda jehanamu. Unatubu, unalia machozi inaisha, unasema leo hii sitafanya. Wakati unarudi, unaziona nyanya zina meta meta tu hivi. Alafu unakumbuka kwa nyuma una hela ya kununua nyanya, itakulazimu tu. Unachukua nyanya. Tena ukirudi unatubu. Haleluya.
Amina.
Paulo alisema hivi, kwa badala ya kujisikia hatia, Ndio sababu anasema kwa hao watendao, kwa hao ambao wanasumbuliwa na tabia ya mwili, anasema soma sasa.
Sasa basi,
Sasa basi, yani kwa sababu ya mwili, kwa sababu maana kuna mahali anasema ni nani atakaye, ukimalizia namba 7 huku mwisho anasema ni nani ataniokoa na mwili huu? Sasa anasema basi, maana huu mwili ndio unanisa. For example, acha tuseme ndugu, wewe umeona, unajua umeshaijua huu mwili unapeleka watu majaribuni. Kinachopeleka watu, maana ndani yako una mwili wa rohoni, ndani yako una asili ya haki, asili ya Mungu. Kinachokusumbua ni nafsi yako ambayo, maana anyway, acha niseme hivi, roho ndio inasaliwa upya, roho ndio inasaliwa upya, nafsi ndio inafanya renewal, nafsi ndio inafanya renewal kwa mafundisho. Nafsi ndio imepepa mtu jinsi alivyo, nafsi ndio imepepa tabia, nafsi ndio imepepa fikra, nafsi ndio imepepa maamuzi. Sasa hiyo ndio inahitaji kulisikia neno mpaka ifanye upya. For example, ndugu, ukiwa hapa na uko hapo unasikia mafundisho na nafsi yako imehama, haitakufaidia kitu. Unaweza ukawa umekaa hapa lakini nafsi yako iko mbali sana. Wewe unafanya kichwa tu hivi, lakini nafsi ikiwa mbali maana yake haitasaidiwa. Nafsi inafaa ikae kwenye neno ndio ioshwe na neno la Mungu, ifanye upya hiyo nia, maana nia inapatikana ndani ya nafsi, ufahamu umo ndani ya nafsi. So roho inasaliwa upya, nafsi inabadilishwa kwa neno la Mungu. Sasa hii nafsi bado ndio imebeba makorokoro. Roho imesaliwa upya, lakini nafsi bado ina shida. Nafsi bado ina tabia za kitambo. Nafsi bado ina tabia za utu wa kale. Sasa itakapopitia kwenye neno, mafundisho sahihi ya Kristo, sasa hii nafsi itaanza kuoshwa. Hii nafsi ufahamu utaanza kufanya nini upya, alafu nafsi itaanza kufahamu sawa na roho. Lakini kama haitapata maneno sahihi ya Mungu, nafsi itaambatana na mwili wa nje. Mwili wa nje kazi yake ni kutamani. Ukiona tu hivi, hiki kiatu kimenipendeza sana. Anyway, umeshajua mwili huu hauridhiki kila chochote. Kwani wakati mtu anakosa unajua kuna watu wengi hawakuji kanisani kwa sababu ya shida ya tumbo, kwa sababu njaa. Akilala njaa Jumapili achi kanisani, kama Jumamosi atalala njaa. Sasa anakasirikia Mungu kana kwamba Mungu ndiye amefanya alale njaa. Kwa nini ukuja kanisani? Ai, hata Mungu sijui kama yuko. Tulilala njaa, tungekuja kufuka, tungekaaje kanisani? Tumbo. Unajua hii tumbo ni kitu kidogo, lakini kanasumbua wanadamu duniani. Mwili huu unaouona, mwili unataka tu kila kitu. Huu mwili haujawahi ridhika. Kweli si kweli? Hata leo hii ukaenda kununua longi nzuri 10, senyewe nzuri na mashati yake na viatu pea 10, ukiona kingine unasema hiki chapendeza kweli. Yaani maanake kama nafsi yako itakuwa renewal, nafsi yako itafanya upya, itakuwa inaambatana na mwili. Maanake mwili unapoona unatamani, vinaambatana na nafsi. Nafsi inaanza kukosesha usingizi, lazima mpaka, lazima mpaka, afadhali hata niipe lakini nipate. Haleluya.
Amina.
Sasa nafsi inahitaji kukaa kwenye mafundisho ili isafishwe, ili ifanywe upya. Sasa itachukua umbo la rohoni, itaanza kwenda sawa na rohoni. Alafu sasa roho, nafsi ikiambatana na roho, sasa nafsi na roho vinatiisha mwili. Vinapotiisha mwili huu, mwili hata ukiangalia kitu hautamani, unaridhika na kile ambacho unacho. Haleluya.
Amen.
Hauna tamaa. Sasa Paulo anasemaje kwa sababu ya tabia inayosumbua wanadamu? Sasa anasemaje?
sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao.
juu yao walio katika Kristo Yesu.
Alisema juu yao walio katika Kristo, wale ambao wako ndani ya Kristo, wanapoiba, wanaposini, inaambatana na matendo yao, inawafaa na wana adhabu kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Yesu.
Lakini mwamini, Wakati anajikuta anakosea katika haya maadili, anakosea katika huu mwenendo, Paulo anasema kwako wewe uliye ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Maanake kwa sababu gani? Sheria ya Roho uzima imekuweka huru. Haleluya.
Amen.
Wewe unatawaliwa na kuongozwa na sheria ya Roho wa uzima, lakini wale ambao hawachaamini, hawajazaliwa upya, wanatawaliwa na roho ya sheria, wanatawaliwa na sheria ya dhambi na mauti. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya.
Amen.
Ni mauti. So badala ya kuwa umefanya kosa, badala ya kujisikia hatia, maandiko yanasoma tu maandiko yaani umekosea kabisa, unajua nimekosea, alafu unarudi kwenye Paulo pale unasema sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Alafu baada unaposema hivyo, moyo wako unakuwa na jasiri, hautajisikia hatia, hautajiona ufai, hautaanza kushughulika kwa juhudi yako kwamba nitafanyaje niache. Maana unapojisikia hatia, utaanza kushughulika namna kuacha, na utaanza kushughulika kwa namna isiyo sawa. Lakini ukiwa na jasiri, utasimama kwenye jasiri. Alafu utajua anyway, hata kama nimekosea, lakini maandiko yanasemaje? Mimi sifai kuwa na hatia, maana hakuna hukumu ya adhabu juu yangu. Maana mtu yeyote ambaye anajua kwamba atahukumiwa, lazima kutakuwa na hatia. Haleluya. Na kwa sababu kama umekosea, alafu unajua kama nimefanya hivi, lazima tu nitaenda jehanamu nisipotubu, lazima utakuwa na hatia katika moyo wako, utajisikia hatia. Lakini Paulo anasema kwa walio ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu juu yao, kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo, umepewa zawadi ya kutokuwa na hatia. Umepewa zawadi ya kutokuwa na hatia. Kwa hiyo utasema hivi, Baba asante. Utasema Baba asante kwa ajili ya upendo wako. Haleluya.
Amen.
Narudi pale. Nazungumza kwa mtu ambaye amefanya nini? Anapitia hali ya mambo fulani ndani ya maisha yake na anatamani kuacha. Badala ya kujisikia hatia, jikumbushe, rudi kwenye maandiko yanakuzungumzia wewe ndani ya Kristo. Baada ya kujikumbusha, na uone mpaka Paulo anaposema katika Warumi 8:1 kwamba basi nini, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Ukishajua hivyo, sasa utaanza kusema nini? Baba asante kwa ajili ya upendo wako, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa maana kupitia Yesu Kristo mimi ni mwenye haki. Haleluya. Unajua wewe una shida kabisa inakusumbua.
Amen.
Hilo tatizo unataka kuacha lakini linakusumbua. Lakini nimejikumbusha maandiko nikajifunza. Alafu namshukuru Bwana. Nasema nini? Baba asante kwa ajili ya upendo wako. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa maana kupitia Yesu Kristo mimi ni mwenye haki, mtakatifu, sina hatia wala lawama wala mawaa mbele zako Mungu. Baba ni asante kwa maana ni wewe ndiye uliyenihesabia haki. Haleluya. Maana wanadamu kwa matendo ya mwili hawakuhesabia haki.
Amen.
Hakuna mtu wa kunishtaki. Asante kwa maana Kristo ndiye aliyekufa tena akalipia makosa yangu. Kwa hivyo hakuna mtu wa kunihukumia adhabu. Asante maana Yesu Kristo yuko mkono wako wa kuume, tena ndiye anayeniombea. Kuna mahali maandiko yanasemaje? Msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi
Tunaye mwombezi mwenye haki.
tunaye muombezi. Ya, sasa unaona vile unajikumbusha maandiko. Baba, ninashukuru kwa damu ya Yesu Kristo ambayo imeniweka huru kutoka katika tatizo la ulevi na madawa ya kulevya. Baba, asante. Unapata?
Baada ya kuwa umejikumbusha haya mambo yote, unaanza kumshukuru Mungu kwa kila ambacho ametenda. Unaanza kumshukuru Mungu. Unasema, Baba, asante kwa maana Yesu Kristo yuko mkono wako wa kuume, tena ndiye anayeniombea. Baba, nashukuru kwa damu ya Yesu Kristo ambayo imeniweka huru kutoka katika tatizo la ulevi, ambayo imeniweka huru kutoka katika tatizo la uzinzi. Asante Yesu, Asante kwa sababu ya damu yako ambayo imeniweka huru kutokana na tatizo la uongo. Haleluya.
Amen.
Ya, unamshukuru Yesu, unasema asante. Naona kwa maana unaendelea na kumshukuru. Unamwambia Mungu, kwa maana ulijua peke yangu siwezi, ukaamua kuachilia neema yako katika maisha yangu. Asante kwa maana neema yako imefanya kazi, inafanya kazi katika maisha yangu, katika udhaifu wangu, na nategemea neema yako, na kwa sababu hiyo uweza wa Kristo unatenda kazi katika eneo hili ama katika eneo hilo. Eneo gani? Eneo ambalo kuna huo udhaifu. Haleluya.
Amen.
Ya. Unasema nini? Unasema asante kwa maana neema yako inafanya kazi katika udhaifu wangu. Nategemea neema yako. Kwa sababu hiyo uweza wa Kristo unatenda kazi katika eneo hilo. Yesu Kristo, asante kwa maana wewe unaishi ndani yangu ama ndani mwangu katika maisha yangu. Asante kwa maana siku zote unaniandaa, unaniandamanisha katika ushindi, na mimi ni mshindi zaidi ya kushinda. Haleluya.
Amen.
Unajua unafanya hivyo na hilo tatizo unalo. Unapotamka haya maneno, hilo tatizo linayeyuka ndani mwako. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Ukisoma Romans chapter 10 9 to 10. Unapofanya hivyo, unafungua mlango sasa kwa Roho Mtakatifu na nguvu zake kuja na kuanza kusababisha kuanza kusambaratisha hilo tatizo ndani mwako. Unapofanya hivyo, unasababisha Roho Mtakatifu anaanza na nguvu zake zinaanza kufanya kazi na kusababisha ama nini, kusambaratisha hilo tatizo ndani yako. Ulevi, usharati na kadhalika zinasambaratishwa ndani ya maisha yako, zinayeyushwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. So tumepata kwamba dawa ya kuacha matendo mabaya, usitafute namna ya kuacha kuenenda katika mwili, tafuta namna ya kuenenda katika roho. Anayenenda katika roho ni kwa anasababisha huyo roho afanye kazi ndani ya maisha yake. Na kuenenda katika roho ni ukubaliane na kila ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani, na hivyo utaanza kuexperience haki yako katika Kristo, na utamshukuru na kumsifu na kumtukuza. Ukirudia tena hilo kosa, baada ya kuwa umeomba ukarudia tena lile kosa, endelea kumshukuru Mungu kwa neema yake juu ya maisha yako na kazi aliyoifanya ndani yako na ile anayeendelesha katika maisha yako. Mshukuru kwa ajili ya hiyo. Haleluya.
Amen.
Yaani umesomba ukamaliza, lakini ukajikuta tena umerudia lile tatizo. Wewe endelea kumwinua Mungu na kumshukuru kwa ajili ya neema yake katika maisha yako. Maana nimesema hivi, tawa si kutafuta namna ya kutokuenenda kwenye mwili, si kutafuta namna ya kuyashinda yale matendo ya mwili, ni kutafuta namna ya kuenenda katika roho. Je, nitaenendaje katika roho? Nitaenendaje katika roho? Rudi katika maandiko ya kusaidia na utashinda. Haleluya, utashinda.
Amen.
Lakini wewe unapoanza kulia na kujiona ufai na kuanza kutajataja dhambi, Oh, mimi ni msharati, mimi ni mzinzi. Ati tu kwa sababu umefanya hivyo tutasema wewe ni muongo kama wewe ni mwokovu. Kama una asili ya Kristo haustahili kuyataja yasiyo ya kwako. Tacha yako, tacha yako, tenda sawa yako, tacha kila ambacho, maana wewe ni mtakatifu, hauna mawaa, hauna ila. Tacha hayo mbele zako, yourself mbele. For example, yani nimeiba, alafu natembea namwambia Yesu, mimi si mwizi, mimi ni mtakatifu, sina mawaa, sina ila mbele zako. Sheria ya Roho kwa uzima imeniweka huru, sina hatia ndani ya Kristo. Hakuna sheria kunihukumu makosa mbele zako. Ninashinda ndani ya Kristo. Baba, nashukuru kwa neema yako, nashukuru kwa damu yako ambayo imeniweka huru mbali na tatizo la ulevi. Na kushukuru Bwana kwa kazi ambayo unafanya ndani yangu. Asante Yesu, maana umenitegemea, unanitazamia mimi kuwafikia watu wa mataifa, niwafikie wengi, nitembee, nihubiri, nilete uzima, nilete nuru kwa wanadamu. Unanitazama mimi, umenifanya makao, unakaa ndani yangu. Yaani unatembea tu hivyo na kumtukuza Kristo. Ghafla, ghafla hiyo kiu ya kila ambacho kimekuwa kikusumbua kina vanish. Haleluya.
Amen.
Utasutukia kimeisha. Hata mtu akikwambia kwani kiliisha vipi, utamwambia hata sijui kuliendaje. Mimi nilijikuta tu kwamba niliacha. Haleluya.
Amen.
Nilijikuta tu kwamba niliacha. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya upendo wa Kristo. Tusimame. Amina. Tumefikia mwisho wake.